Kwa hiyo usidharau jambo dogo. Jina lake linaanza na nini? Okay. Tayari? Tuendelee. Of course tunasimamia Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Paulo anasema nimeazimia sitaki kujua jambo lolote isipokuwa Yesu Kristo afanye nini? Amesulubiwa. Si ndio? Na akasema kwamba Yesu Kristo amesulubiwa ni nini? Leo yeye anavyoona uvivu kuandika. Si mnaelewa? Kwa hiyo Yesu Kristo amesulubiwa, anasema Yesu Kristo amesulubiwa ni hekima ya Mungu na ni nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Sasa niende ngo tofauti kidogo. Unakumbuka nilikwambia mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi la kutawala hii dunia. Sawa, na watu wengi sana hawajui. Sikiliza. Dunia hii dunia ni ya mwanadamu. Mungu ameumba kwa ajili ya mwanadamu. Sawa? Ndio maana hata kwenye maombi ya Bwana Yesu alivyoomba anasema, Baba, neno lako ulilonipa nimewapa, nao wamelipokea. Ulimwengu umefanya nini? Umewachukia kwa kuwa nini? Wao sio wa nini? Wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa nini? Alafu akasemaje? Siombi kwamba uwaondoe, naomba uwalinde dhidi ya yule. Kwa hiyo Yesu angekusikia leo unafundisha unyakuo na kushangaa kabisa. Yeye aliomba tusiondolewe. Sisi tunataka kuondoka. Unadhani kati ya nyinyi mnataka kuondoka na maombi ya Yesu kwamba tusiondolewe, yepi amejibiwa? Kana kwamba haitoshi, pia akasema mkiomba ombeni hivi: Baba yetu uliye wapi? Jina lako lifanye nini? Ufalme wako, mapenzi yako wapi? Kama ilivyo wapi? Okay, mapenzi ya Mungu yakitimizwa hapa duniani kama ilivyo mbinguni, dunia itakuwa inafanania mbingu, haifanani mbingu. Kwa hiyo unaenda kufanya nini? Emmanuel, Mungu pamoja. Mpango wa Mungu tangu mwanzo ni ahamie wapi? Duniani. Na sisi tunataka kupiga mbao kwenda wapi? Kuna uwezekano mkubwa sana tukapishana. Yao ukafika mbingu ukuta iko tupu yani. Wauliza Mungu yuko wapi? Akwambia yuko duniani. Ah! Anyway, kwa hiyo dunia aliiumba kwa ajili ya mwanadamu. Sawa? Na niseme haraka haraka, akampa mamlaka ya kutawala vitu vyote, samaki wa baharini, ndege wa angani, kila kitu kitambacho juu ya nchi na kila kitu kiendacho juu ya nchi, pamoja na nchi yote pia. Tuko sawa? Mungu sio kama mwanadamu, akikupa amekupa. Karama na mwito wa Mungu hauna majuto. Kwa hiyo Adamu alivyopewa, alipewa kihalali. Kwa hiyo alivyoamua kuama na ile mamlaka, akaenda akakaa chini ya Ibilisi, Mungu hakuwa na namna yoyote zaidi ya nini? Zaidi ya yeye kuvaa mwili akaja kama binadamu, ili kama binadamu amshughulikie nani? Ibilisi, na kumrudisha mwanadamu chini ya himaya ya nani? Ya Mungu. Na nikakwambia mamlaka aliyopewa mwanadamu inapofanya kazi chini ya Ibilisi inaitwa ufalme wa nini? Wa giza. Inapofanya kazi chini ya mauti inaitwa ufalme wa nini? Wa giza. Lakini mamlaka ile ikiwa iko chini ya Mungu, chini ya uzima, inaitwa ufalme wa nani? Wa Mungu. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Sasa na breaking news. Habari zilizotufikia hivi punde. Mungu ana nguvu kuliko shetani. Okay, Wakristo hamjui. Ni shetani na watu wake tu ndio wanajua kwamba Mungu ana nguvu kuliko wao, lakini Wakristo hasa waliokoka hawajui. Mnanishangaje? Neno linasema hapo mwanzo alikuwepo nani? Neno. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Naye neno alikuwa kwa nani? Pasipo neno hakuna chochote kilichofanya nini? Ndani ya neno likuwamo nini? Na huu uzima ni nini? Nuru ya nini? Ya watu. Nuru inang'aa wapi? Na giza liweza kufanya nini? Kwa hiyo kama nuru inatoka kwenye uzima, giza linatoka kwenye nini? Tarudia tena. Kama nuru inatoka ndani ya uzima, giza linatoka ndani ya nini? Ya mauti. Anasema nuru yang'aa gizani na giza halikuiweza. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, uzima una nguvu kuliko nini?
Lakini tangu mmezaliwa mmefundishwa na wanadamu kwamba mauti ina nguvu kuliko uzima. Sioni tabasamu mbona? Nirudie tena kidogo. Mtanipeleka sehemu ambayo sasa nitavuruga somo. Hivi. Okay, si ndio? Tuanze tena. Hapo mwanzo Mungu, ngoja, hapo mwanzo alikuwepo nani? Naye neno alikuwa nani? Naye neno alikuwa kwa nani? Kupitia huyu neno nini kilitokea? Vitu vyote vifanya nini? Vilifanyika. Pasipo yeye hakuna chochote kilicho. Si ndio? Ndani ya huyu neno kulikuwa kuna nini? Uzima. Na huu uzima ni nini? Nuru inang'aa wapi? Na giza alikuweza kufanya nini? Kwa hiyo chanzo cha nuru ni nini? Uzima. Chanzo cha giza ni nini? Mauti. Kwa hiyo anasema nuru inang'aa wapi? Okay, hamuhitaji akili nyingi sana. Leo nyumbani ukirudi kwako usiku, zima taa sebuleni kwako, chumbani kwako, pawe giza, alafu uwashe uone kama giza linakataa kuondoka. Yaani vitu mnaviona kila siku, lakini bado akili imekuwa. Kwa hiyo anasema uzima una nguvu kuliko nini? Mauti. Ndio lugha nyepesi, si ndio? Lakini tangu wewe umezaliwa umefundishwa kwamba mauti ina nguvu kuliko nini? Uzima. Kiasi kwamba hata kama mauti ikija hutaki kufa, utakufa tu kwa sababu mauti umeambiwa ina nguvu. Wamekudanganya, mwambie mwenzio umedanganywa. Na mwambie walikudanganya kwa sababu wanataka ufe. She. Anasema nuru yang'aa wapi? Gizani. Na giza alifanya nini? Alikuiweza, alikuishinda. Maana yake nini? Nuru inatokana na nini? Na uzima. Kwa hiyo uzima una nguvu kuliko nini? Okay, naomba nikuulize. Wakala wa uzima ni nani? Yesu. Wengine wanasema shetani ni Yesu. Si ndio? Na wakala wa mauti ni nani? Shetani. Kati ya Yesu na shetani nani ana nguvu? Sasa wewe uone wametudanganya tangu tuko wadogo, yani mauti, yani mauti, mauti, mauti. Na ni kwa sababu anatupiga. Sisi tulimpenda, Mungu akampenda zaidi. Nyofolo. Wewe mtu, ngoja nikuulize. Baba katoka ameenda kazini, kapata ajali njiani, kafa, watoto wana miaka 7, 8, 9. Alafu mchungaji umekaa hapo, umevaa shati yako umegeuzia kola nyuma, alafu unawaambia kwamba Mungu amempenda zaidi baba yao akamuua. Kwamba mama analia hapa anasema Mungu wangu, baba amekufa, ada ya watoto itatoka wapi? Kodi ya nyumba itatoka wapi? Mimi nitafanyaje bila? Watoto wanasikia jinsi ambavyo mama amechanganyikiwa. Alafu wewe unakuja na mkoba wako na shati yako umeigeuzia nyuma, unasema Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo Mungu akikupenda anakuletea ajali? Mbona utafaa tukimbie makanisani? Mungu akikupenda westi imekula kwako. Na haya ni mapokeo tunapeana tangu tuko nini? Wadogo. Kwa hiyo umeaminishwa hivyo. Leo hii ukiambiwa uzima una nguvu, akili inakataa. Biblia ikasema uzima na mauti vipo katika uwezo wa nini? Kwa hiyo anayeamua wewe uishi na ama ufe nani? Sio Mungu wala sio shetani, nani? Ni wewe hapo kupitia nini? Hebu mwambie jirani yako ufumbuzi wa uzima uko hapa. Sasa nimefikaje huko? Tulikuwa tunazungumzia mwanzo, okay, uzima na nani? Tuende taratibu sasa. Tunataka tubadilishe gia. Mimi nachukia mauti. Naichukia. Enzio kabla sijapataga ufunuo wa uzima, nilikuwa niko mdogo nakaa Monduli huko. Nawaambia ndugu zangu, siku nikifa nipelekeni kule mlimani mnyeke juu ya mti, msinizike. Wanasema kwa nini? Naambia nikifufuka hapo nakuta mmenyeka huko chini. Natokaje? Alafu nakufa tena. Niekeni juu ya mti, nikifufuka narudi zangu town. Oh, hallelujah. Mpaka baadaye nikaja nikapata ufunuo wa uzima. Oh, hallelujah. Tuko sawa?
Sasa sije nikapotee njia. Na niruhusu nisome haka kamstari kadogo tu, niondoe ikiungulia. Mnaniruhusu? Yaani inafurukuta. Unajua usipoongea uzima yani. Unajua kuna vitu ambavyo ibilisi ametudanganya. Kwa sababu kumbuka, tunataka kuangalia roho ya Bwana inavyofanya kazi. Tunataka tuwe na maarifa kamili ili tukienda kwa wagonjwa waweze kupona. Na nilikwambia awamu ya pili nitakufundisha kwamba shida sio imani. Shida ni kwamba watu wana imani lakini wakati huo wanakutokuamini. Na kutokuamini inazalishwa na shaka. Kwa hiyo tunataka tupangue hiyo kitu leo. Na leo mtapona hapa. Yaani hata kama una ugonjwa uliojificha unaondoka. Yaani shetani. Yaani Roho Mtakatifu alivyo na hasira leo. Wala hatumii mikono, anaung'ata na utema. Twende Warumi 5 nikuonyeshe kitu. Kwa hiyo mamlaka ya hii dunia ama udhibiti wa dunia alipewa binadamu. Sawa? Warumi 5 kidogo tu nataka nisome. Yaani kidogo tu niondoke kiungulia, yani kidogo tu. Kidogo. Sija hata nimefikaje huku. Bwana Yesu nisaidie tu. Nirudishe barabarani. Jamani. Okay. Warumi 5:12 anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa mtu dhambi ilifanya nini? Pause hapo. Mwambie mwenzio pause kidogo. Nyie mlioko hapa, nani ameamkia kwenye ukumbi hapa leo? Kuna mtu ameamkia kwenye ukumbi, umelala kwenye ukumbi hapa, umeamkia hapa? Ama ulikuja? Kwa hiyo kuna wakati ulikuwa haupo ndani ya ukumbi, si ndio? Alafu ukaingia. Na umeingia sasa hivi upo, si ndio? Kwa hiyo anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo kuna wakati dhambi ulimwenguni ilikuwa haipo, si ndio? Ama sio hivyo? Na hiyo dhambi imeletwa na shetani, imeletwa na Mungu, ama imeletwa na mwanadamu? Je, tusome hapa na shetani? Wakristo tunapenda kumsingizia shetani. Hata ukienda bafuni ukakuta sabuni uione ya kuogea, unasema ibilisi bwana. Okay, endelee. Anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo nini? Mauti, si ndio? Na hivyo mauti ikawafikia watu wangapi? Watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa unisikilize. Anasema ukiendelea kusoma hapo mbele, anasema huyu mtu ni Adamu. Kwa hiyo Adamu akatuletea dhambi wapi? Ulimwenguni. Kuna wakati dhambi ilikuwa haipo. Na hiyo dhambi aliyoleta ulimwenguni ikasababisha mauti. Sawa si sawa? Na ndio maana kila mtu alipataga safari akaenda mbinguni wapi wapi, hakuna mtu amemwonaga Adamu. Yaani ingetokea sasa Bwana Yesu akanipeleka mbinguni nikamwona Adamu. Nikamwambia wewe mzee njoo hapa. Wewe unajua umetaabisha dunia kiasi gani wewe? Tuiache. Kwa hiyo anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Ulimwenguni, na hiyo dhambi ikasababisha mauti kwa watu wote. Haijalishi. Si wengine mnadhania kwamba mnapata sijui magonjwa, sijui mnakufa kwa sababu sijui ulikuwa unavuta sigara, ulikuwa unakunywa pombe, sijui. No. Kitoto kilichoko tumboni kinachofia tumboni kimefanya dhambi gani? Kitoto chenye mwezi mmoja, miezi miwili kimefanya dhambi gani? Kinachoua ni dhambi ya Adamu. Sawa si sawa? Okay. Twende vizuri. Sasa nimefikaje huko? Okay, sasa maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Sawa? Nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi fananayo na kosa la nani? La Adamu. Aliye mfano wake atakaye kuja, ambaye ni nani? Yesu. Kwa hiyo anasema hii mauti ikatawala watu wote, hata wale ambao hawajafanya kosa linalofanana na Adamu. Kwa hiyo inakuonyesha wazi kabisa kinachoua watu ni ile dhambi iliyoletwa na Adamu. Sawa? Sawa?
Sawa si sawa? Kwa hiyo dhambi ilivyoingia ikaleta mauti. Sawa si sawa? Na kwa maana ile mauti ikawa inafanya kazi na hii mamlaka ya mwanadamu inaitwa ufalme wa nini? Wa giza. Tukubaliane hoja. Kama mwanadamu ndio alileta dhambi duniani, je, inawezekana mwanadamu huyo huyo akawajibika kuiondoa dhambi duniani? Na kama mauti ilikuwa haipo ikaja baada ya dhambi kuja duniani, tukiondoa dhambi mauti inaondoka haiondoki? Kwa hiyo tukipata ushahidi kwenye Biblia kwamba kuna mwanadamu alikuja akaondoa dhambi, tutasema nini kuhusu mauti? Unaambia mbona watu wanakufa? Wanakufa kwa sababu wanadanganywa. Shetani anaua kwa uongo. Alimdanganya Eva bustani ya Eden, akaambia ukila hutakufa. Kama vile ambavyo leo anawadanganya akwambia kila nafsi lazima ionje mauti. Nipe huo mstari kwenye Biblia kama unao. Huko kwenye Korani, sio kwenye Biblia. Alafu tunakoti makanisani. Naona mmekaa kimya kweli kweli. Watu wanakuandaa kufa tangu umezaliwa. Kwa hiyo kama mwanadamu mmoja aliingiza dhambi, hiyo dhambi ikaleta mauti, surely tukipata mtu mwenye uwezo, mwanadamu mwenye uwezo wa kuondoa dhambi, automatically tunajua kwamba na nini? Na mauti inaondoka. Ili baada ya hapo atakayeamua kufa afe kwa sababu ameamua kudanganyika. Lakini ukutana na njemba kama za kina Huruma Gadi, wanakuambia hafi mtu hapa. Ya, Yesu amepiga karate. Kwani? Sasa ngoja sije nikaende mbali. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29. Umefika? Ui, nimeingiaje huku? Nisaidie kutoka. Tusome. 1 2 3 twende. Aha, mwana kondoo wa Mungu afanye nini? Aichukuae dhambi ya nini? Kwa hiyo Yesu ameichukua hajaichukua? Dhambi ameichukua hajaichukua? Baada ya kuichukua nini kilitokea? Ngoja taratibu. Aliichukuaje? Twende Warumi 8 mstari wa 3. Warumi 8 mstari wa 3. Chap, hii imefikaje huku? Natoka sasa hivi. Natoka.
Maana yale yasiyoonekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe katika mfano wa mwili dhambi, na kwa sababu ya dhambi
Wa dhambi. Alihukumu dhambi katika
alihukumu dhambi katika mwili.
Kwa anasema Mungu akamtuma mwanae akaja katika mwili wa dhambi kwa ajili ya dhambi, akaihukumu dhambi katika mwili. Kiswahili haikai vizuri. Kiswahili anasema akahukumu. Ukisikia akahukumu inachuja. Kwa Kiingereza anasema he condemned it. Unajua maana kucondemn? Kwenye Kiingereza anasemaje? Romans 8:3. Tutafutie. Si unajua kwa Kiswahili hichi saa nyingine mimi napata kigugumizi. Kiswahili wanatafsiri unajua kusema tu umehukumu miaka mingapi? Miwili, mitatu, minne.
Yeah.
Ha? Anasemaje?
For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God did by sending his own Son in the likeness of sinful flesh on account of sin. He condemned sin in the flesh.
He condemned sin in the flesh. Unajua maana kucondemn kwa Kiingereza anasema kucondemn, unapata anasema amehukumiwa adhabu ya kifo. Condemned manake ama amehukumiwa kifungo cha maisha, kwamba umetolewa kwenye jamii ili usilete madhara tena. Ukisikia condemned manake ndio hiyo, kwamba umetolewa kwenye jamii ukaenda ukafichwa, either umeuawa ama umefungwa maisha, kwamba hutakaa uwe tatizo tena kwenye jamii.
Kwa hiyo kama alikondem dhambi katika mwili wa Yesu, maana yake nini? Anasema ameishughulikia, ameisambaratisha ili isilete madhara ya mauti tena katika binadamu. Unasema kinachoua watu nini? Uongo. Bwana Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazotafuta kuzifanya. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, asemapo uongo husema yaliyo yake. Alimuuaje Adamu na Eva? Aliwadanganya. Aliambia mkila hamtakufa. Kwa hiyo Yesu ameiondoa dhambi. Sawa? Wapi? Juu ya mti. Sasa twende Warumi 5:17. Sijui hata nimefikaje huko, lakini basi haina shida. Anasema kwa maana, Biblia yako inasema Warumi 5:17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, nani huyo? Adamu. Mauti ilifanya nini? Ilitawala kwa sababu ya nani? Ya yule mmoja. Zaidi sana wao wapokeao wingi wa nini? Wa neema na kile kipawa cha nini? Cha haki. Watafanya nini? Watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu. Okay. Mambo mawili. Kwanza wanasema watatawala ni tafsiri mbovu. Sikiliza. Anasema kwa mtu mmoja mauti ilifanya nini? Warumi 5:17, usinijibu kichwani. Twende moja. Kwa mtu mmoja mauti ilifanya nini? Okay. Zingatia, hajasema mauti inatawala. Ili wakati gani? Kwa hiyo ilikuwa inatawala lini? Zamani. Hebu sema zamani. Alafu anasema zaidi sana. Zaidi, si ndio? Wao wapokeao wingi wa nini? Wa neema na zawadi ya nini? Ya haki. Watafanya nini? Watatawala. Hiyo sio watatawala, wanatakiwa waseme wanatawala, kwa sababu mtawala wa zamani hayupo. Kwa sasa hivi kuna mtawala mpya. Zamani alikuwa ni Adamu ndo anatawala. Yesu akaja, akaenda msalabani, akafa, ndo akawa Adamu wa mwisho. Watu wote waliozaliwa mara ya pili sio Adamu, ni Kristo. Chibuko lako ni Kristo, sio Adamu. Kwa hiyo anasema mauti ili tawala zamani, lakini sasa hivi uzima unafanya nini? Unatawala kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Lakini angalia alichosema, anasema zaidi. Okay. Anasema kama mauti ilikuwa ni bouncer, anasema zaidi sana uzima ni bouncer. Okay. Si kama mauti ilikuwa inaweza ikanyanyua kilo 100, anasema uzima unanyanyua kilo milioni 1. Zaidi. Kama mauti ilikuwa zamani inaweza ikajilazimisha ikakuua, sasa hivi kwa sababu ya Yesu anasema uzima una uwezo wa kukulazimisha ukawa mzima. Oh, haleluya. Kwa nini ufe? Why? Ha? Kwa hiyo mwanadamu alikusudiwa na Mungu atawale nini? Milele. Akadanganywa na shetani akala matunda. Tuko sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu akaja kwa ajili ya kumshughulikia Ibilisi. Twende waraka wa kwanza wa Yohana. Shetani nimeingiaje kule? Sio mbaya, labda ilikuwa ya mtu. Hebu mwambie mwenzio leo kila mtu lazima apokee majibu yake. Mwambie sio rohoni, katika damu na nyama. Mwambie kosa la tatizo lako ni kwamba lilikubali kuingia kwenye ukumbi. Ni heri lingebakia nyumbani. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu nini? Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Come on.
Ndio? Anasema mwana wa Mungu, sawa, alidhihirishwa ili nini? Ili azivunje ama aharibu kazi za nani? Kazi za Ibilisi, si ndio? AKA Shetani, si ndio? Mpo hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusudi hili, hebu mwambie mwenzio, kwa kusudi hili. Sawa? Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje, ili aziharibu kazi za nani? Okay, zingatia, hajasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alijidhihirisha ili aziharibu kazi za shetani. Hajasema hivyo. Anasema alidhihirishwa. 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 Alidhihirishwa na nani? Alidhihirishwa na nani? Alidhihirishwa na nani? Alidhihirishwa na nani? Holy Ghost alipokuja juu yake, mbang! Kila Yesu akiwa anatembea namna hii, Holy Ghost kule anaanza kutangaza. Then mapepo wasema, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Umekuja kututesa kabla wakati wetu. Tunakujua nani? Asafumba kinywa. By the way, mtoke huyu mtu. Tunaenda mzee. Koto. Sawa. Mwambie Ibilisi nikwambie siri. Mwambie Ibilisi nikwambie siri. Leo nimekasirika. Unachapa mwendo. Na babangu mdogo mmoja. Sasa wangapi wanajuaga wana ndugu ni mabingwa wa kugombana? Ndugu kwenye ukoo ni wazuri kwa kugombana. Na wakati mzuri wa kugombana ni kwenye msiba. Ama mjuage? Ndio wakati mzuri wanaitwa madukuduku. Kwa hiyo siku ikafika kuna kikao. Babangu mdogo anataka kuongea, wanamtuliza. Akasema, hapana bwana, huwezi kuituliza hii. Ni ya muda mrefu, ikipanda imepanda. Wacha niongee bwana. Kwa hiyo naona nataka umwambie Ibilisi hivyo. Yaani huwezi ituliza. Nimekuvumilia muda mrefu, ikipanda imepanda, huwezi ituliza, wacha niongee. Kwa hiyo ikabidi watoto kwenye kikao wakae kimya. Alafu akafyatua madukuduku yake. Sasa leo ikipanda huwezi ituliza, ni ya muda mrefu. Kwa hiyo kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za nani? Za Ibilisi. Kwa hiyo nataka ulikumbuke hilo, ulizingatie hilo. Na tuliona asubuhi anasema, anafanyaje? Anasema Matendo ya Mitume 10:38, anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akaenda wapi? Kila mahali akitenda kazi njema na kuponya wangapi? Wote walionewa na nani? Na Ibilisi. Aliponya wangapi? Aliponya wangapi? Wangapi? Akisema wote manake nini? Manake dini nayo inavyotufundisha wanatudanganya kweli. Ni kama unamuona Yesu vile amekaa, alafu amekuja makutano, uenda kwa Yesu mponyaji. Yesu amekaa anasema okay, wenye matatizo ya ndoa wakae upande huku, ambao hawajatoa fungu la 10 chini ya mti pale, ambao hawajahudhuria kwenye ibada zaidi ya miezi mitatu, ninyi piteni nyuma yangu huku, ambao hawana imani nyirudini nyuma kule, alafu wenye imani afadhali afadhali na mashaka kaa upande huku, alafu mliobakia njooni niwaponye. Ndio alivyofanya. Ngoja nikupe definition ya imani. Imani ya kweli inakupeleka kwa Yesu. Mwambie mwenzio, imani ya kweli inakupeleka kwa Yesu. Na kwa kuwa umekuja hapa, wewe una imani. Uhitaji imani nyingine zaidi ya kuja hapa. Basi. Sio Biblia yako, imani zote zilipeleka watu kwa Yesu. Soma Biblia yako. Si imani ndo kazi yake, haina kazi nyingine zaidi ya kukupeleka kwa Yesu. Lakini mnakaa mnavurugana, wewe amini tu, wewe amini tu, baba mchungaji naamini, baba mchungaji. Lakini kwani kuamini nini baba mchungaji? Na hata mimi sijui, wewe amini tu, wewe amini tu. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa asiharibu kazi za nani? Twende Luka 4. Sasa mbona tumekaa Luka 4 sana? Ya, mimi naipenda. Mwambie mwenzio tunaelekea mahali. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, baada ya Adamu kuuza hii dunia, Bwana Yesu amekuja ili aharibu hizo kazi za Ibilisi. Ndio mission yake. Kwa maneno mengine, amkamate mwanadamu, amtoe kwenye himaya ya shetani, amuingize kwenye himaya ya Mungu. Sawa? Ukisoma Kolosai 1:13 anasema naye alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kama wewe umezaliwa mara ya pili, wewe hauko chini ya himaya ya Ibilisi, wewe uko chini ya himaya ya nani? Ya Yesu Kristo. Mnanielewa? Haki ya Mungu hamuelewi. Mnanielewa? Hivi mnajua mlipo nyie? Eh? Haki ya Mungu hamjui. Ngoja ni hapa Kiswahili, mama yangu vile. Mnajua mlipo nyie? Kweli hamjui? Ngoja nikupe picha ndogo, nikuonyeshe kitu ambacho si Yesu anasema wewe uko ulimwenguni lakini sio sehemu ya ulimwengu huu. Ulipozaliwa mara ya pili, si ni vile tu wewe unaangalia katika damu na nyama. Katika ulimwengu wa roho umehamishwa, umetolewa kwenye giza, sasa hivi uko kwenye Ngoja. Mtu anisomee Petro wa kwanza 2:9. Hai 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 hai. Najua ingekuwa muda hujaenda ningekimbia kwanza hapo chapu kwa furaha mpaka kwenye lami, alafu nirudi tena tuendelee na somo yani. Ni vile tu muda umeenda.
Anasema bali ninyi ni uzao mteule,
Sikia Petro anaposema kuhusu watakatifu, bali ninyi mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya
Anasema yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Nyie hamjasikia. Nyie hamjasikia. Mtoke gizani muingie katika nuru yake ya nini? Mtoke gizani muingie katika nuru yake ya nini? Kwa hiyo wewe sasa hivi hapo ulipo kwenye nini? Unajua kwenye nuru ya nini? Nuru ya nini? Okay, naomba nikuulize swali. Chimbuko la nuru ni nini? Uzima. Kwa hiyo kwenye nini? Uzima wa nini? Wa ajabu, kwa sababu sio uzima wa kibinadamu, ni uzima wa kiungu. Kwa hiyo maana yake kama ngoja. Kama uko ndani ya uzima maana yake nini? Ndio maana ukikaa ukasikia kama wao wanasema hey! Ni impossible, haiwezekani mimi kuumwa. Utaumwaje uko ndani ya uzima? Homa imetokea wapi wakati homa ni mauti? Impossible. Hivi mnanielewa ninachokizungumza? Kwa wale wananifahamu muda mrefu na miaka, nawaambiaga tu siwezi kuumwa wala sitakaa niumwe. Wala nasema shetani anakusikia, amenisikiaga sana mpaka amechoka. Si nimeingizwa kwenye uzima na hakuna mauti. Mungu ni nuru na wala hakuna giza lolote nini ndani yake. Kwa hiyo manake sehemu niliyoingizwa ni uzima ambao ni uzima tele. Haya magonjwa yanatokea wapi? Ndio maana ukisikia kama dalili kama ya homa unashangaa, unasema no way. What? Hebu peleka upuuzi kule, nenda kule kwa jirani kule, sio hapa. Homa inasema nikosea hata nilijua tu. Ndio nikashangaa naona sehemu yenyewe. Si uko ndani ya uzima. Si lazima uanze kuwa na mtizamo wa namna hiyo. Sio wengine ukisikia tu kichonge naomba panado, panado. Ndio maana sura kama panado. Sikiliza, wewe ni mwana wa Mungu, uko ndani ya nini? Ya uzima. Maana yake anasema na katika huu uzima hakuna giza lo.
Kwa hiyo hakuna chembe hata moja ya mauti. Huo mstari tu unatosha, unambamiza ibilisi maeneo yote. Umaskini ni nini? Giza. Kwa hiyo ukichacha, hey! Hakuna hiyo. Sina hela ya nini? Hakuna hiyo kitu. Money come now. Nyie mnaishije? Mimi naita hela na zinakuja. Mnaishi dunia gani? Okay. Bwana Yesu akasema hivi. Leo nafundisha nini? Bwana Yesu akasema hivi. Yeyote atakayeuambia mkuyu huu ng'ooka ukapandwe baharini ama ukatupwa wapi? Baharini. Si ndio? Mkuyu utafanya nini? Utatii. Ndio alivyosema, mkuyu utafanya nini? Utatii. Na mara ya mwisho nilivyoangalia nikakuta mkuyu ni mti. Na nilivyochunguza nikakuta hela imetokana na makaratasi. Na makaratasi yametokana na mti. Kwa hiyo kama hii noti inaweza kuzungumza na babu yake mti, babu yake akatii, hii karatasi kwa nini ikataa kumtii? Kama babu yake naweza nikamwambia nenda akaenda, kwa nini simwambie udogo aje akaja? Hamtaki tena. Nyie mnaishije? Mnaishije? Ndio Mungu aliwaambia tafakari. Mimi wanaita tunasema mchuzi njoo, mchuzi una njoo. Ngoja mnaishije? Eh? Oh, sisi ni wasafiri hapa duniani. Tunabangaiza bangaiza tu. Okay, tuendelee. Tuko Luka 4. Sijui hata tumefikaje. Mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za nani? Za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikafanya nini? Zikaenea katika nchi zote za kando kando. Kwa hiyo Bwana Yesu amerudi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Alafu anapita Galilaya na kazi ni moja tu, kwamba anaenda, Roho Mtakatifu yuko juu yake. Mungu anasema Roho ya Bwana hii wapi? Juu yangu. Si ndio? Kuwafungua wafungwa, kuwaponya, si ndio? Kwa hiyo anapita akiharibu kazi za nani? Kazi za nani? Kazi za nani? Hata nikuonyeshe kitu. Tena mstari wa 31. Luka 4 hiyo. Akashuka Kapernaum, yani Bwana Yesu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa lina nini? Lina mamlaka, sio uwezo, neno mamlaka. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua u nani mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tukile ni sinema. Kumbuka Bwana Yesu ameingia kwenye sinagogi. Anayefanya kazi ya kumdhihirisha Bwana Yesu ni nani? Zingatia, amesema Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo anamzungumzia Yesu kama binadamu. Kwa hiyo Roho ameonyesha nini? Holiness, utakatifu. Mbamba. Sawa? Wangapi wanajua utakatifu hupati kwa juhudi zako, utakatifu ni zawadi? Wengi hamjui, mko kwenye dini bado. Utakatifu sio mchakato, utakatifu ni mtu na jina lake anaitwa Yesu. Kwa kuwa unaye Yesu, wewe umekuwa mtakatifu. Kwa hiyo ameingia kwenye sinagogi, pepo analia, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Sasa nataka nikuonyeshe kichekesho. Wakati wewe unawaza Mungu wangu nimekwisha, huyu pepo nitafanyaje sasa hapa? Pepo naye anawaza, anasema huyu jamaa amekuja kuniangamiza. Soma Biblia yako. Kwa sababu roho yule yule aliyekuwa juu ya Yesu ndio yuko juu yako. Na anamdhihirisha mwana wa Mungu aliyoko wapi? Ndani mwako. Sio mimi ninaishi bali Kristo yu hai wapi? Kwa hiyo kazi ya kumdhihirisha Kristo bado iko pale pale. Maana Yesu hajabadilika. Ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Haina maana kwamba miaka 2000 iliyopita alikuwa ni mtakatifu wa Mungu, leo sio mtakatifu wa Mungu. Bado ni mtakatifu vile vile. Sasa hivi amebadilisha vazi tu. Kavua vazi linaloitwa Yesu wa Nazareti, akavaa vazi linaloitwa Huruma Gadi. Kristo ni yule yule. Kwa hiyo ameingia ndani ya sinagogi, pepo anasema iyo iyo Yo, tumekwisha, amekuja kutuangamiza. Na wewe umeingia. Na wewe umeingia uona pepo, una msongo wa mawazo, unasema yewo, ni kansa, yewo. Kansa nayo inasema amekuja kutuangamiza. Unaona jinsi inawapishana? Alafu kwa kuwa una maarifa, sikiliza, ibilisi iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, anajua kuondoka lazima aondoke. Anajua umekuja kumwangamiza. Sawa? Swali ni moja tu. Wewe unajitambua? Usiseme haraka haraka. Mbingu anajua kwamba wewe una uwezo wa kuangamiza. Shetani na washikaji wake wote anajua kwamba leo hii tunaangamia. Sawa? Mbingu na nchi zinajua. Ambaye hajui ni wewe peke yako na mbichi wako. Umekaa pale una wasiwasi, tikiti tikiti tikiti. Wewe unapiga ndu ndu ndu. Hii umesema nini? Stage ngapi? Stage 4. Oyo, siku 7 ngoja nikafunge. Unaenda kufunga kutafuta utakatifu ambao utakatifu uko ndani mwako. Ukirudi unarudi umekondeana, una vidonda vya tumbo, hata kuongea uwezi na toka. Toka. Baadaye inabidi uombe nipe siku 3 tena nikanywe supu nipate nguvu. Ha? Wakati uko kwenye sarakasi zako mgonjwa ameondoka. Sasa stori za kuongea ni nyingi. Ngoja nikwambie. Mfano mzuri ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli wametolewa Misri, wamefika, Mungu akasema oya, Kanaani ile ingieni mkachukue. Wajamaa wakaja na mawazo ya kijinius, wakasema Musa, tutume wapelelezi tukaangalie kama kweli ni nchi yenye asali na maziwa. Musa akasema no problem, mtu mmoja mmoja kwenye kila kabila, watu 12 wakazama. Wakaenda wakaja wakasema lo. Maana wamekuja na zabibu, wanasema zabibu ilibebwa na watu wawili. Walichukua yani kile kishada kile kimewekwa kwenye fimbo, watu wawili wamebeba. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu ya haraka haraka, labda tunda la zabibu moja lilikuwa ni kama ingumi ama zaidi. Hutupii mdomoni, unafanya unapiga juisi yake. Wakasema hakika nchi ni nchi yenye asali na maziwa. Oh, hallelujah. Lakini oh, kuta za ile miji zimefika mbinguni. Okay, nyie mlirukaje mkaingia? Anasema kuna majitu makubwa kule. Mbaya zaidi ile ardhi inakula watu. Kama ardhi inakula watu, nyie mmeonaje watu kule? Yeye unajua ningekuwepo kwenye mkutano tungepigana. Anasema yale majitu yakituangalia yanatuona sisi kama mapanzi, na ndivyo na sisi tunavyojiona nafsini mwetu kwamba sisi ni mapanzi mbele zao. Caleb anasema tupande mara, tunachukua ngoma hiyo. Alafu Joshua anasema hey, sikilizeni, msiwaogope hao watu. Uvuli, ulinzi uliokuwa juu yao umeondoka. Hao watu ni chakula chetu sisi. Kwani waliwasikiliza? Wakakaa wakanyosha miguu chini, wa baba. Yeah! Lia basi wewe. Yeah! Usiku kucha anasema yani wameletewa story ambayo hawajaiona, wamelia usiku kucha. Anasema Mungu ametutoa Misri, amekuja kutuua, bora tungefia jangwani. Bora, okay. Mungu akamwambia Musa, Musa, waambie wana wa Israeli nitawatendea kama walivyosema masikioni mwangu. Waliosema bora tufie jangwani watafia wapi? Na waliosema tunaingia watafanya nini? Caleb na Joshua wakafanya nini? Wakaingia. Wale wengine wakaishia wapi? Walichagua mahali pa kufia ni wapi? Ni Mungu aliwaua ama ni midomo yao iliwaua? Miaka baada ya 40 baadaye sinema inaenda namna hii. Wametumwa wapelelezi wawili tena. Wameingia Yeriko. Wanaongea na Rahabu ile kahaba. Rahabu anasema sikiliza, tunajua Mungu wenu ndio Bwana na amewapa hii nchi. Anasema matumbo ya watu wote katika huu mji yamejaa maji. Hofu imetushika, tumelegea, hakuna mwenye nguvu hata mmoja. Yale makumbafu yakafia jangwani.
Kumbe wangeingia siku ile tu wangeenda okay. Jamani, ile miji ya zamani ilikuwa inazungukwa na ukuta. Wengi hamjui. Ule ukuta ulikuwa ukuta mwembamba, ni mkubwa zaidi ya hii nyumba. Kule juu wanakaa watu wana upinde, watu wana mkuki. Alafu zamani mabomu yao walikuwa wanatumia ni lami. Unachukua matambara yanatumbukizwa kwenye lami, alafu yanawashwa moto ndio yanarushwa. Kwa hiyo Israeli wameambiwa wazunguke Yeriko. Wasiongee, wasifanye kitu kimya kimya. Jiulize, inakuwaje hamna mtu hata mmoja wa Yeriko anapiga mshale? Wamelegea wote, wako hoi. Kwa hiyo na wewe unakwenda kwa mgonjwa, sijui ni ukimwi, sijui ni kansa, sijui ni kifaduro, yani imelegea, najua imekuja kuangamizwa. Yani miguu inagongana namna hii yani. Yani wote wanajua, ambaye hajui ni wewe tu muombeaji. Labda na huyo mgonjwa wako kama ana akili kama ya kwako. Wote mko, lakini kansa, ukimwi, sijui mnaita kifaduro, sijui anajua lazima. Na wewe kwa wote wawili mmebaki mnapiga kaka. Aibu eh? Aibu eh? Si. Ndio maana kwa wanaoelewa mambo ukiingia unasema unakaa kwanza, unasema lete koka baridi. Wanasema mgonjwa mwambie kitu ndogo sana. Karibu anakata roho tutamfufua, wewe lete koka. Eh? Unachofanya ni nini? Unataka kuonyesha kwamba nani ni boss, nani kwa kwenye control. Lakini ukifika tu mgonjwa karibu anakata roho, saa ngapi niwaishie mkono hii? Toka! Ndio maana nyenyuki. Ule ugonjwa, I don't care ni ugonjwa wa aina gani, I don't care ni pepo la namna gani, hofu iliyopo sio ya kawaida. Sawa? Maana yake ni kwamba ule ugonjwa uko, kwa Kiingereza tunasema paralyzed with fear. Kwamba ule ugonjwa umepoza na hofu. Wewe tu ndo haujui. Hapo vipi? Naona wengine mnakumbukia trip zenu. Eh? Mlienda mkaimba kweli kweli. Mbinguni. Okay, tuko Luka 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitarudia ile 33. No, tunaendelea. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu akalia kwa sauti kuu akisema, acha tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza. Kwa hiyo wao wakikuona wewe wanajua wamekuja kufanya nini. Kwenye Marko mlango wa 5, wale jamaa wa Gerasi alipomwona Yesu anakuja anasema umekuja kututesa. Kwa hiyo anajua kwamba umekuja pale, mmoja unawatesa, ukishamaliza kuwatesa unawaangamiza. Alafu unawapeleka wapi? Shimoni. Ndio maana wanamuomba Yesu, wanasema tunakusihi turuhusu twende kwenye wale nguruwe. Yaani hata kwenda kuingia kitu kingine inabidi wapewe ruhusa. Ndio mimi nashangaa watumishi wanaodanganya wengine. Kwa mapepo akitoka hapa kama hujatulia hujatoa fungu la 10 atakuingia. Eh? Wala mjae kusikia? Eh? Watu wanaona kwenye mkutano wanakaa chonjo, maana yake wanaambia kwamba mapepo yakitoka yanaingia watu. Hamnaga hiyo hadithi. Ili waweze kuingia mwingine inabidi waombe ruhusa. Mwaka 2011 kaa kwenye mkutano wa Injili wa Kilimanjaro, nilienjoy kweli. Tulikuwa na mtumishi mmoja, sitaki kumtaja jina, wapo maji ya chai kwa kina Amani. Alafu amekaa upako wenyewe hana, kelele tu juu ya jukwaa. Kazi kusema nina suti mpya na suti mpya na suti mpya. Kwa hiyo tunahudumia magonjwa. Sasa yeye ndo mwenye mkutano. Alafu wenye power tuko chini. Oh hallelujah. Kwa hiyo tunapiga vitu yani. Sasa ili na yeye asionekane kwamba hana kitu, akanitolea mpya. Akaangalia pale kwenye kundi la watu. Akasema, mtumishi Huruma, kuna pepo ameingia hapo katikati. Nakwambia ungeona watu walipotawanyika. Dada mmoja akaja mbio, mimi nilikuwa upande mwingine, akaja mbio kwangu pap. Namuuliza nini? Nataka maombi. Akasema, nini sasa? Niambia kuna pepo katikati. Sikiliza, pepo aliyefukuzwa kutoka katika mtu ama mahali hawezi kuingia mtu yeyote mpaka amepewa ruhusa. Kwa hiyo usikubali ukadanganywa. Anachoweza kufanya ni kurudi kule alikotoka, lakini sio kwenda sehemu mpya. Vinginevyo wale mapepo wasingempa Bwana Yesu ruhusa. Imeeleweka? Hey, leo tutafika kweli? Eh? Okay.
Anasema 34, akisema acha tuna nini nawe Yesu wa Nazareti, umekuja kutuangamiza na kujua u nani mtakatifu wa Mungu. Sawa? Naomba tuzungumze kitu kimoja kwanza. Naomba tusome mistari miwili. Mko tayari? Twende Galatia 2:20. Inaweza pata koka baridi. Galatia 2:20. 1 2 3 twende.
Nimesulubiwa pamoja na
Watu hawajafika bado. Unajua saa nyingine. Anyway, mmefika? Wagalatia 2:20. Tafuta ile iliyoko juu. Wanasema juu ya nini? Tunazungumza lugha mbinguni. Mmefika? 1 2 3 twende. Okay. Anaishi ndani mwako nani? Anaishi ndani mwako nani? Okay, tupige hatua. Twende Wakorintho wa pili 13:5. Umefika? Wakorintho wa pili 13:5 umefika? Bado? Iko kwenye Agano Jipya. Umefika? 1 2 3 twende. Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Unakubaliana na mimi? Hebu muulize mwenzio, una uhakika Yesu? Mna uhakika? Wangapi wana uhakika kwamba umejijaribu, umechunguza, nasema Yesu yuko ndani mwangu? Una uhakika? Hebu sema amina kubwa. Naomba niulize swali sasa. Naomba niulize swali. Yuko ndani mwako kimwili ama katika roho? Katika roho. Tunakubaliana? Okay. Naomba nikuulize swali. Jini, mzimu, ita shetani, ibilisi, pepo la ugonjwa, la ukimwi, la kansa, sijui kisukari, ni roho sio roho? Okay. Wa rohoni wanaona rohoni, hawaoni rohoni. Kwa hiyo nikuulize swali. Pepo sasa hivi mzimu akikuangalia wewe, anakuona katika mwili, anakuona katika roho? Kama anakuona katika roho, anamuona nani? Mbona mnajibu? Anamuona nani? Hakuna. Mko serious nyie. Yesu. Nakuuliza, Yesu si yuko ndani mwako katika roho? Sio wewe, wewe haupo. Ama hujui kwamba ulikufa, wewe wako umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu? Wakolosai 3:3. Kwa hiyo kama jini mzimu anaona katika roho, haoni katika mwili. Akikuangalia wewe anamuona nani? Anamuona nani? Ukifungua mdomo ukawa unaongea naye anamsikia nani? Bwana Yesu, mimi nilikwambia vitu vizito dogo hawawezi. Yaani unajibu yani kama vile umepewa habari mbaya. Yaani umeambiwa kwamba ukienda mahali anaonekana ni Yesu, anasema Yesu. Yaani mimi nitegemea hata ungekuwa umeamka kwenye kitu umepata revelation, ufunuo, unasema ai ai ai, mtumishi ishie hapo hapo, ishie hapo hapo na wai Mount Meru. Lakini nataka utafakari. Si shida ni kwamba hamjakubali kwamba mmekufa. Okay, ngoja nikusaidie, wengine bado mnatatizika. Twende Wakolosai 3:3. Tarudi Luka 4. Unadhani kwa nini Paulo anawaambia Wakorinto, jijaribuni muone kama bado mko katika imani? Hamjui ya kuwa Yesu Kristo yuko ndani mwenu. Anasema jijaribuni. Si, inaonekana hamjui.
Mmefika? 1 2 3 twende. Kwa hiyo wewe ulifanyaje? Ulikufa. Anaishi nani? Kwa maana nyingine Yesu Kristo. Si ndio? Wewe haupo, unakubali? Kwa lugha nyepesi Yesu Kristo anatumia mwili wako. Si ndio? Kwa hiyo ukitokeza mahali kuna mapepo, kuna mamizimu, kuna nini, wanamuona nani? Ndio maana inaitwa habari njema. Ndio maana vichwa vyetu vinataka kuzima. Unasema man... Najua wengine akili zenu zimekimbilia. Wengine umekumbuka lile jani lako unalotumia, na wewe nikipiga jani yeye anapiga jani, najua. Kwa hiyo Yesu anatokeza sema acha, tuna nini nawe? Yesu wa nini? Wa Nazareti. Umekuja kututesa. Umekuja kutuangamiza. Na Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata na yuko wapi sasa hivi? Kwa hiyo ukitokeza mahali nani ametokeza? Ukimwi ukikuangalia unamuona nani? Mzimu ukikuangalia unamuona nani? Shetani akikuangalia anaona nani? Jini akiangalia anaona nani? Kansa ikiangalia anaona nani? Ukimwi ukiangalia unaona nani? Sukari ikiangalia anaona nani? Mbingu zikiangalia zinamuona nani? Dunia ikiangalia inamuona nani? Kuzimu akiangalia wanamuona nani? Wote wanajua isipokuwa nani? Napendaga story ya mtume na Nabii Josephat Mwingira. Akaendaga, alikuwa anasema alienda Same. Kuna mgonjwa, sikumbuki alikuwa na kichama na nini. Alafu mwenyewe ametoka amekamua maombi yake. Anaambia Bwana Yesu, mimi nikienda wewe unaniacha na shida. Bwana Yesu akamwambia, Bwana mimi niko na wewe. Nimesema sitakuacha. Anasema mimi nitajaje? Akaambia wewe nenda kwa huyo mgonjwa aliyeitiwa. Mimi nipo. Kwa hiyo mtume akaenda. Anasema ameenda nipige kikoti changu naenda. Anasema watu wamejaa. Alafu mgonjwa mwenyewe yuko ndani ya nyumba. Kwa hiyo anatokeza mshika kwenye kinjia cha kuingilia. Mgonjwa huyo mwenye tatizo ndani akaanza kelele ndani na mapepo yake. Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu huyo anakuja. Yuko ndani ya nyumba, yuko nje, yuko ndani ya nyumba. Kwa hiyo mtume akaona aibu, akaamua azunguke nyuma ya nyumba, aingilie mlango wa wani. Sasa Yesu huyo anazunguka huku nyuma, anazunguka huku nyuma. Sio mapepo wa utangulizi, pepo mwenyewe ndo alikuwa anazungumza. Sio yule binadamu tena, ni mapepo aliyoko ndani mwake ndo anaona, si roho kwa roho. Tunafasiri mambo ya rohoni kwa mambo ya nini? Kwa hiyo Yesu yuko rohoni na mapepo yako wapi? Kwa hiyo wanaonana. Ndio maana Biblia ikasema vita vyetu si vya damu na nyama. Shida ni nyie mkienda pale mnaangalia katika mwili. Okay. Wangapi wanaona hii suruali yangu imesimama? Ama muone? Kwa nini suruali imesimama? Kwa sababu mimi nimevaa, nimefanya nini? Nikivua nikatoka pembeni inadondoka, si ndio? Na Biblia inasema mwili pasipo roho mwili umefanya nini? Kwa hiyo anaishi ndani mwako nani? Yesu. Kwa hiyo akitoka pembeni unadondoka, si ndio? Kwa hiyo halisi haswa ni nani? Yesu aliyoko ndani mwako. Kwa hiyo sehemu yote ukitokeza nani ametokeza? Kwa hiyo Huruma Gadi akikuwekea mkono nani ameweka? Kwa sababu huu mwili ni vazi la nani? Hivi mnanielewa ama mnielewi?